Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza kachori na mishkaki ya frying pan, yani mishkaki ambayo nitaipika kwa kutumia tu frying pan yangu kwenye jiko la gesi. Kama mnavyoona hapo, ninaanza kwa kuchemsha viazi. Hivyo ni viazi mviringo, vile viazi vya kupikia chips. Nitaweka maji, nitaweka na chumvi kidogo, afu nitaacha vichemke. Huku viazi viko jikoni vinachemka, nitachukua nyama. Hii ni nyama robo steki. Nitaikatakata vizuri, nitaiosha vizuri. Baada hapo nitaiwekea chumvi kidogo, alafu kitunguu saumu pamoja na tangawizi, alafu nitakamulia hapo limao nusu, alafu nitawekea na pilipili manga kama kijiko kidogo kile cha chai nusu, alafu utachanganya vizuri. Baada hapo utaifunikia hii nyama kwa muda wa masaa 6, ama unaweza ukafanya hata masaa 7, vyovyote vile, lakini yazidi 6. Utaifunikia kwa muda ili ilainike, imarinate vizuri. Baada hapo viazi vimeshachemka kama mnavyoona hapo. Hivyo ni viazi, ndio viazi tutakavyotumia kutengenezea kachori zetu. Nitaweka tu kitunguu saumu kidogo, hayo ni majani ya giligilani ama dania ama korianda, alafu na limao, juisi ya limao nusu tu, usizidishe limao, itakuwa chachu sana. Na nimeweka na binzari ya manjano kidogo pamoja na pilipili ile ya unga. Kama upendelee pilipili pia sio lazima kuweka. Viazi vyangu nilivichemsha na chumvi, na chumvi imetoshelea, ndio maana unaona kwamba sijaongezea chumvi. Kwa hiyo nimevibonda bonda kama hivyo, umeona nimechanganya vizuri ili viungo vyo vimeingiliana vizuri. Baada hapo sasa nitaanza sasa kutengeneza hivyo vikachori kama mnavyoona hapo. Utatengeneza size zote unavyopenda. Mimi nimetengeneza vikubwa na vidogo, tegemea na watu wangapi mtakula na unapendelea viweje. Utavitengeneza kama hivyo hapo mnavyoona hivyo, viko vingi vya kutosha. Mimi kwangu ni vingi sana, kwa hiyo nimeamua kuvipunguza. Pia nitaonyesha namna ya kuvihifadhi kama umetengeneza vingi sana, ama kama unataka uendelee kula tu siku tofauti bila kuundergo na nilio process zote. Unaweka kwenye hii Ziploc bag, unaviweka vizuri, unafunga. Ukishafunga unaweka kwenye freezer. Muda wa kutaka kula utazitoa tu kwa muda, zikae ziyayuke ziwe laini tena, afu unazichanganya tu na ile mixture ya unga ngano, alafu unazikaanga. Baada hapo hizo ndo nimeziacha. Nyama tayari imesha marinate, masaa 6 yamepita kama mnavyoiona hapo. Kinachofuata nitawekea mafuta kidogo, alafu nitaanza kuiweka kwenye vijiti. Nitawekea na hizi carrot na hoho, kama unapendelea unaweza ukachanganya hivyo, inaleta kiharufu fulani hivi kizuri na rangi nzuri pia kwenye mshikaki. Hivyo vijiti niliviloweka kuanzia ile nyama ina marinate, nilivika kwenye maji ili visiungue. Kama una vile vijiti vya chuma pia ni sawa zaidi, lakini jitahidi vijiti vile vinatoshea kwenye hiyo frying pan yako ambayo utatumia kuchomea hii nyama. Nitaweka carrot, nitaweka hoho, afu nitaweka nyama. Nitaendelea kuweka hivyo hivyo kwa mpangilio huo. Kama mnavyoona hapo nimemaliza, iko vizuri. Utaendelea kuziwekea nyama vijiti vyote kama mnavyoona, nimepata hapo kama vijiti 8 kwenye nyama ya robo, na kwa hiyo nina nyama iko hapo tayari na kachori hizo hapo ziko tayari. Nitaweka frying pan jikoni kama mnavyoona hivyo, alafu nitachukua, ikishapata moto nitachukua hivyo hiyo mishkaki nitaanza kuweka. Nitakuwa najitahidi kucheza na moto, ukiwa unaona una mkali unapunguza hivyo hivyo, huku unavizungusha hivi vijiti. Baada ya hapo nitaanza kutengeneza ile koti ya kachori. Nitachukua unga ngano, iko ni 1/3 kikombe, alafu nitaweka rangi nyekundu. Leo nimetumia nyekundu, najua watu wengi wanatumia njano, lakini mimi nilionaga mtu anatumia nyekundu, kwa hiyo nimetumia nyekundu. Unaweza ukatumia njano, unaweza ukatumia orange, vyovyote vile. Kama mnavyoona hapo naigeuza ile mishkaki, utakuwa unaifanya hivyo, unaizungusha, na kama kuna upande pia una moto zaidi unaweza ukawa unabadilisha hivyo taratibu. Huu ni ile Mchuzi wa marinate ambao ulikuwa umebakia, unaweza kuendelea kumwagia tu vyenyewe vizuri. Basi naichukua frying pan nyingine, naekea mafuta, nasubiria yapate moto, nianze sasa kuchoma kachori. Hakikisha koti ya kachori hiyo ya unga ngano ni nzito. Ikiwa ni nyepesi sana, utaona kabisa zinapasuka kama ile viazi vinaanza kusambaa kwenye mafuta. Kisha ni nzito ili ziweze, ukiona vinasambaa viazi vyako ujue kwamba koti sio nzito, ndio maana vinasambaa kwenye mafuta. Inatakiwa ifunge vizuri ile kachori, viazi visitoke. Baada hapo, kama mnavyoona kachori zangu ziko tayari, utaweka pembeni. Mishkaki nayo iko tayari hivyo kama mnavyoiona hapo. Nyama ni laini. Kwa hiyo utaweka tu kachori zako pamoja na mishkaki. Utaweka pilipili kama unapendelea kula na pilipili, utaweka tomato kama mnavyoona hapo nilivyofanya. Pia kama unapenda video hii mpaka hapo, usisahau kuilike, usisahau kucomment hapo chini kama una swali lolote. Pia usisahau kunifollow Instagram @Ika Malle. Baada hapo nitaonyesheni zile kachori ambazo tuliziweka kwenye fridge, tulizihifadhi kwenye freezer kama mnavyoona hapo, hizo hapo zimeganda vizuri kabisa. Kwa hiyo kama unakuwa unataka kuzile siku nyingine, hakikisha tu unazitoa mapema kwenye fridge, unaziweka pembeni kwenye freezer ili ziyayuke, uweze kuziwekea tu ile koti unaikaanga kama hivyo. Asanteni sana kwa kuwa nami, tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.